Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nachangia mchana nilihoji juu ya mamba wetu mrefu mwenye zaidi ya sentimita 493.8 ambaye ni mamba wa kwanza kwa urefu duniani, na nikaeleza bayana kwamba aliwindwa na huyo mwindaji Joshi katika Lake Rukwa kitalu, katika kitalu cha Lake Rukwa Jiara, na nikasema kabisa kwamba huyu mamba huyu, na mimi bado naamini kwamba taasisi yetu ya TAWA, taasisi ya TAWIRI, na kwa sababu hawa mamba wako kwenye grupu lile la wale wanyama wanaoangaliwa kwa jicho la pekee, kwa maana wako CITES. Kwa hiyo ina maana kwamba TAWIRI muda wote wanafanya utafiti juu yao. Kwa hiyo ina maana kwamba taasisi zetu za serikali zote zilijua kwamba Tanzania ina mamba mrefu kuliko mamba wote duniani. Sasa ndio kukawa na changamoto hiyo kwamba kwa nini kama tuna mamba mrefu kuliko mamba wote duniani ambacho ni kivutio kikubwa cha utalii katika nchi yetu, kwa nini aende kuwindwa katika uwindaji wa kawaida badala ya kutengenezwa kiwe kivutio cha utalii hapa nchini kwetu ili tuweze kupata fedha za kigeni, tuweze kupata
Mheshimiwa Mpina, nisaidie jambo moja. Kwenye kile kibali cha huyu mgeni ama mtalii wa uwindaji kuwinda huyo mamba mrefu, kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya mamba mrefu ama kilikuwa ni cha kuwinda mamba alafu akajikuta amempata huyo mamba mrefu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kibali kile ni cha kuwinda tu mamba.
Ni cha kuwinda tu mamba.
Ndio mgogoro
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kukubaliana na Mheshimiwa Mpina kwamba mwezi Disemba mwaka 2023 sisi tulitoa video fupi, tuliona video fupi ambayo ilisambazwa na mwindaji. Na baada ya kuiona video hiyo tuliweza pia kutoa tamko baada ya kuona kumekuwa na taharuki kwa wananchi wetu. Tulitoa tamko tarehe 2 Januari mwaka 2024 kuhusiana na uwindaji huo, na endapo uwindaji huo ulizingatia sheria husika, na nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba uwindaji wa mamba huyo ambaye anadai ni mkubwa zaidi duniani ulizingatia sheria zilizopo, lakini ulizingatia matakwa na vigezo vyote vya mkataba wetu wa kimataifa wa wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka wa CITES. Lakini nipende tu pia kutoa taarifa kwamba mara nyingi tabia au sifa za wawindaji wengi mara nyingi hupenda kujisifia mara wanapomaliza uwindaji wao, kuonyesha kwamba wamevunja rekodi zao wenyewe. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa na takwimu za Safari Club International, mamba mkubwa ambaye amewahi kuweza kuwindwa duniani alikuwa na urefu sio huo anaotaja Mheshimiwa Mpina, alikuwa na urefu wa futi 18.7 ukimlinganisha na mamba huyu ambaye Mheshimiwa Mpina anamtaja aliyekuwa na urefu wa futi 16.2. Hivyo ni wazi kwamba wapo mamba wakubwa zaidi waliovuna zaidi ya huyo ambaye anamtaja Mheshimiwa Mpina. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa Mpina na wengine kama serikali tutaendelea kutangaza utalii wa uwindaji katika nchi yetu, lakini vile vile kwa kutambua kwamba tunazo nyara nzuri tutaendelea kufanya uwekezaji katika maeneo yetu mapori ya akiba na maeneo ya uwindaji. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mpina, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge waniunge mkono ili tuijadili hii hoja mahususi. Kwanza, Mheshimiwa Waziri hapa anazungumzia yule mamba aliyowindwa mwenye sentimita 561 kule Ethiopia ni mwaka 2005. Kwa hiyo alipowindwa huyo wa kwetu ndio akafikiwa kuwa namba moja duniani. Lakini la pili, huyu mwindaji Joshi huyu aliwahi kukamatwa kule Marekani kwa uwindaji haramu, kwa hiyo hana usafi wowote ule. Na la tatu, Mheshimiwa
Mheshimiwa, ngoja ngoja. Sasa hapo unataka kupeleka mjadala kwingine kabisa. Ukituweka hapa kwenye kujadili usafi wa mtu tena itakuwa mtihani. Mheshimiwa, nakupa sekunde 30, malizia hoja yako.
Waheshimiwa wabunge, kutokana na swala hili lilivyokaa, ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna mambo ambayo sio ya kawaida, yawezekana kabisa baadhi ya watendaji wetu wa serikali walikula njama na hao wawindaji haramu, Na hao wawindaji walikula njama na hao wawindaji na kusababisha hiki chanzo hiki ambayo kingekuwa kivutio kikubwa cha utalii hapa nchini kwetu kikawindwa kiholela na kuchukuliwa na kwenda kwa.
Mheshimiwa Mpina, wewe si unatoka kwenye maeneo ya uwindaji? Yule mwindaji angeweza kujua kwamba huyu ni mrefu kabla hajamuwinda? Alikuwa na uwezo huo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nasema hapa kwamba huyu mwindaji amepelekwa mahususi na wataalamu wetu mpaka kwenda kumuwinda yule mamba, na ndio maana nikasema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, naomba ikiwezekana bunge lote zima mniunge mkono tujadili hii hoja mahususi.
Aya, toa hoja yako Mheshimiwa Mpina, toa hoja yako. Aya, umeungwa mkono na watu hawajafika 10.
Tumezidi, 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 tumezidi Mheshimiwa,
Hamjafika 10.
tumezidi,
Mmeanza kuongezeka baada. Mmeanza kuongezeka baada.
tumezidi.
Kwa sababu nilipogeuka huku mlikuwa mmesimama watatu. Ndio, mlisimama hapa watatu, yule wanne, alafu 5, 6, 7. Ndio utaratibu. Sasa kama mlikuwa mnasikilizia, mimi nawasaidiaje kwa mfano? Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kushuhudia wanyama wakali wakifanya madhira mbalimbali kwa binadamu, kwa mifugo na kwa mazao. Lakini kifuta jasho ambacho kinatolewa kimekuwa ni kidogo sana, pamoja na kwamba wizara imefanya marekebisho. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kufanya tafiti. Kwa kabla ilikuwa nalipa binadamu akiuawa analipa milioni 1. Sasa hivi wanapeleka kwamba kuanzia Julai itakuwa milioni 2. Akipata ulemavu wa kudumu sasa hivi atakuwa analipwa 500,000. Akipata ulemavu temporary analipwa 300,000. Ng'ombe akiuawa eti analipwa 75,000. Wakati ng'ombe akiingia hifadhini wanatoza faini zaidi ya 100,000, 150,000 mpaka 250,000. Haina hata uhalisia mpaka milioni, mheshimiwa. Sasa ng'ombe unakuta mfugaji ana ng'ombe wake labda wa thamani ya milioni 1 unamlipa 75,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikajaribu kuangalia nchi ya Namibia ambayo ina tembo wengi. Pale tembo kwa mfano akisababisha kifo wanalipa dola 15,000, takriban milioni 40 inafika. Akipata permanent disability analipa dola 5,000, kama milioni 13 hivi. Akipata temporary disability analipa dola 3,000. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa kwetu kajaribu kuangalia pia sheria za kuweza kuwalinda hawa wanyama, tembo akiuawa ni milioni 30. Sasa hii inakuwa inaleta sintofahamu baina ya binadamu wa Tanzania wao, na ndio maana hata wabunge wamechangia wengi hapa, wanaona kama vile tunathamini wanyama zaidi kuliko binadamu. Nikajaribu hata kupitia sheria zetu za bima, mtu akiwa amefariki wanalipa sio chini ya milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sijazika natoa shilingi, nataka commitment ya serikali ya kuleta mabadiliko ya sheria ya wanyamapori 2009 ambayo ita incorporate sasa fine specifically, baada ya kufanya tafiti incorporate fine na mapungufu mengine yote ambayo yanaonekana sasa hivi kwa kufanya tafiti kwa nchi wanachama, ili Watanzania waweze kulipwa fidia stahiki na sio compensation.
Haya. Asante sana. Haya, asante. Asante.
Mheshimiwa Spika, nimesikia hoja ya Mheshimiwa Esther Matiko kama ambavyo nilitangulia kusema katika maelezo yangu wakati najibu hoja za waheshimiwa wabunge. Niliafiki kwamba ni kweli kiwango hichi hakitoshi, lakini nikasema kwa uwezo wa sasa wa serikali wa kulipa, Mheshimiwa Spika, ni huu. Lakini pia tunaangalia taratibu nyingine, kama tuende kwenye mfumo wa bima, je, unafanyaje kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa sasa tuombe waheshimiwa wabunge waridhie twende na viwango hivi ambavyo tumevitangaza tarehe 31 mwezi wa 5, wakati tukiendelea na tafiti kuweza kuona ni mfumo gani bora ambao walau utaweza kutoa kiwango ambacho kitakuwa kimeboreshwa zaidi na kinaweza kuwa kimeendana na hali halisi. Lakini kwa sasa nimwombe Mheshimiwa mbunge na wengine, hoja hii tuende nayo kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo tumezitoa sasa tulizoziboresha tarehe 31 mwezi wa 5. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Esther Matiko, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja au haya malalamiko yamekuwa ni ya muda mrefu sana, Na tumekuwa tukilalamika humu sana. Sikupata tu muda ningeweza kupitia. Mathalan, tunajua Tanzania wengi wanakaa kwenye hifadhi pembezoni, lakini katika kanuni ya waziri anasema Mtanzania anayeishi ndani ya nusu kilomita hatafidiwa kwa chochote pale ambapo wanyama hao wakienda kufanya madhara, wakati na Watanzania wanaishi pembezoni kabisa na wanafanya hichi kilimo, wanaishi pale, wanafuga, wanafanya na shughuli zingine zozote.
Haya, malizia hoja yako.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijalizika, naomba kutoa hoja ili wabunge waniunge hoja tu discuss kwa kina, serikali ichukue ione kwamba ni hoja ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi kwa makini zaidi kuliko hizi rate ambazo wanatoa sasa hivi.
Mheshimiwa, mbona umesimama kabla hajasema? Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Haya. Sasa wabaki wamesimama wale wa kuomba kuchangia. Watachangia wabunge wachache, kwa hivyo wale mliohama viti vyenu nashindwa kujua vizuri, naona hii miwani inahitaji msaada. Haya. Mheshimiwa Mpina, wewe si umetoka kuongea sasa hivi? Wewe umetoka kuongea sasa hivi, ngoja wapate nafasi wengine. Haya, dakika ni moja, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Francis atafuatiwa na Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Tekla Ungele ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo hili.
Samahani, Mheshimiwa Francis Isaac Mtiga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni la muhimu sana. Sheria hii ya kuwapa watu kifuta jasho na kifuta machozi imekuwa ni ya ukandamizaji kwa muda mrefu. Tungeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ije kwa dharura, tujadili katika bunge hili ili wananchi wa Tanzania wapate haki zao. Hivi tunavyoongea sasa hivi wako wananchi ambao wamepoteza maisha na wengine mali zao zimepotea, hawajui hata lini watapata hizo haki. Mimi nao mfano hai kwenye kata yangu ya Mwangeza, wananchi wamepoteza maisha na mazao yamepotea, mpaka leo hawajui watalipwa nini.
Haya, kengele imeshagonga.
Asante Mheshimiwa, naomba
Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelazimika kusimama kuunga hoja. Kati ya watu ambao wamepata madhira makubwa sana kwa mpiga kura wa kwangu ambaye alikuwa yuko shambani kwake kwenye shamba la ulezi akafuatwa na tembo akakanyagwa kanyagwa, ni katika wilaya ya Kalambo, na nilitoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri, naibu waziri. Response iliyokuwepo wameenda wao kama wao, lakini hakuna chochote ambacho kingewatia matumaini wananchi wa Kalambo kwamba hili limetokea. Wana kazi ya kuhakikisha kwamba tunalinda wanyama hawa, lakini na sisi isiyo kwamba ni threat na tusipate chochote kutoka serikalini. Ni wakati mwafaka kama ambavyo ametangulia kusema mwenzangu, tuna kila sababu tupate ije hoja, ije sheria kwa udharura wake, kwa kuthamini watu wetu ili tuweze kupata fidia stahiki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Tekla Ungele, atafuatana na Mheshimiwa Justin Nyamoga. Mheshimiwa Kuchakuka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika changamoto kubwa inayotuathiri mkoa wa Lindi ni swala la vifo na ulemavu wa kudumu utokanao na wanyama tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhai wa mwanadamu ukishatoka haurudi. Hata hiyo fidia tunayoomba, hata hiyo kifuta machozi tunachoomba, sio kwamba kifanye jambo fulani. Hakuna kitakacholingana na uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo mimi naomba tafadhali Naomba swala hili sheria iletwe hapa ili kuwepo na ongezeko wa kiasi hiki kitakacholipwa kwa familia hii inayobaki. Asante mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Justin Nyamoga. Mheshimiwa Kuchauka ajiandae, Mheshimiwa Bulaya ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhifadhi lazima uwe na gharama, na gharama mojawapo ni lazima uwe kuwalipa fidia watu wanaopata madhara kutokana na madhara yanayotokana na athari zinazotokana na wanyama hao. Na wakati wa kuleta sheria hiyo izingatie aina zote za wanyama wanaoleta athari, si tembo peke yake. Mfano tu ni kwamba kuna ngedere pia, nao huleta madhara makubwa na unafilisi wananchi. Na ngedere wa siku hizi wengine wamekuwa kama watu wanavuna kabisa, yani kiasi kwamba hata wanakusanya wanaondoka nayo. Kwa kama tukiacha hivi mwananchi anakosa kabisa mazao, na hii ipo hata kwenye jimbo langu pale Kilolo. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwamba sheria iletwe haraka ili wananchi waweze kupata fidia kutokana na zile athari wanazozipata ambazo zinasababishwa na hawa wanyama wakali.
Asante sana Mheshimiwa Zuberi Kuchauka. Mheshimiwa Bulaya ajiandae, Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa, na mimi naunga mkono hoja hiyo, sheria iletwe haraka, ifanyiwe mapitio, kwa sababu kwanza unazungumzia umbali kutoka shambani na ulipo, bado umbali ule nao unasababisha, lakini aina ya mazao inawezekanaje? Mimi nimeliwa na mpunga wangu nilipwe sawasawa na mtu alipwa korosho. Korosho unajua ni korosho, ni jambo kubwa, au mwingine mwembe au mnazi. Kwa hiyo sheria ije tuone, hatuchambua hata mazao, aina ya mazao. Kwa haiwezekani aliyeliwa na mpunga alipwe sawa na alipwa korosho, na umbali vile vile kwamba kilomita kila unapokaribia hifadhi ndivyo unavyokosa fedha. Wakati huo kuna maeneo yetu ambayo yalikuwa WMA yamechukuliwa na hifadhi. Kwa hiyo utakuta tayari hifadhi inakaribia watu. Sasa sisi inatukaribia afu inatunyima mafao. Mimi naomba sheria iletwe haraka
Asante sana.